Hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo, hatuna dogo and right we got Ibraah. Yes, Ibraah anatoka Konde Gang, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri Dane kupitia E News kubwa kuliko bana. Nakumbuka tulipiga story na Kim Mishepu na alizungumza kuhusiana kuwa na mtoto na mwanamuziki huyo kutoka Konde Gang. So kupitia E News amekanusha kuhusiana na hizo story, anasema kwamba hamfahamu Kim Mishepu na ikumbukwe tu kwamba alikuwaga na mtoto kipindi cha nyuma na alifariki akiwa na miezi 5. Kwa hiyo zile story zote ambazo tulikuwa tunasikia sweet, anapiga story na E News kubwa kuliko Ibraah.
Wewe ni star, umaintain, unasema uko single au hujihushishi kwa masuala ya mahusiano. Watu wengi wakiwa mastar hizo story lazima wapite nazo sana. Wewe maintain vipi kuwa mbali na mahusiano alikuwa ni star?
Of course mimi naamini katika maisha yangu kwamba nahitaji muda mwingi sana wa kufanya kazi yangu iwe bora zaidi kuliko kitu chochote, kwa sababu sioni kingine alichonibariki Mwenyezi Mungu zaidi ya kipaji changu, na ndio maana nazingatia sana kwenye kazi zangu. Hata ukifuatilia vizuri utajua kwamba yes. So najipa muda mwingi sana kufanya kazi kuliko kufanya kitu chochote. Yeah.
So wewe bado unaamini kwamba ukichanganya mahusiano na kazi kuna upande tu ambao utaruhusi?
Yeah, of course.
Mbona wengine wanaweza?
Sasa huyo ni mwingine, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake na kila mtu ana upeo wake na kila mtu kuna kiwango chake ambacho anajiwekea kwamba hapa mimi siwezi, hichi naweza. Yes.
Unamfahamu Kim Mishepu?
Kim Mishepu simfahamu.
Bas mi kuna siku nilifanya interview na sister anaitwa Kim Mishepu kutokea Sinza. Anadai kwamba una damu yake, una mtoto wake, mlizaa pamoja, mtoto wa kike, alionyesha hadi picha ambayo mlikuwa pamoja. Ila anasema tatizo lako kubwa wewe baada ya kuwa star umemkataa. Mkipigia simu nje hivi mnaongea fresh tu, ila sehemu kama hizi za public unakuwa hutaki. It's true.
Hapana, mimi nachokumbuka kabla hata sijafika kuwa Ibraah, nilishawahi kuzaaga na mdada anaitwa Pendo, lakini sio King Mishepu, labda kama amebadilisha jina. Yes, of course alikuwa ni Wasinza, lakini mtoto alipofikisha miezi 5 alifariki na tukaondoka hapa na meneja wangu na baadhi ya watu, tukaenda tukazika, tukarudi. Yes. So kwa sasa hivi sina mtoto na sina hata leo mpachika kamimba sina. Yes, kama itatokea basi inshallah alhamdulillah nitaona kwa nini nifiche maisha yangu.
Yeah, anasema hadi message alinionyesha bwana Ibraah si huyu hapa nampigia, alikupigia kweli ukupokea.
Yeah. Inawezekana, lakini mimi mtoto ambaye nilikuwa naye kashafariki. Sasa sijajua huyo ni yupi. Labda wewe uingie mtandaoni hapo unisearch unionyeshe bwana ni huyu hapa, alafu nimuone. Kama akiwa ni yeye nitakwambia. Na siku za mtoto wa kike alikuwa ni wa kiume, alikuwa anaitwa Yasiri. Yeah.
Hii story ilivyokuja ilikuwaje kwa upande wako?
Kwa kweli mimi iliniumiza kwa sababu sijui nisemeje. Tuache tu, unajua vitu vingine kuzungumza sio vizuri sana, kwa sababu ukizungumzia mtu ambaye amefariki inakuwa yes,
Ulijaribu kumtafuta yule mwanamke Kim Mishepu lakini
sijamtafuta kwa sababu simjui King Mishepu. Mimi King Mishepu simjui.
huyo huyo alotoa taarifa za kusema una mtoto bado una damu yake.
Huyo mimi simjui. Kwa sababu kama ningekuwa na damu yake basi tungemuona hapa ofisini na angefika, angetafuta watu ambao wanahusika na mimi tungemuona, kwa sababu siwezi kukataa damu yangu. Kama kweli ni damu yangu siwezi kukataa.